Afisa mmoja wa nyumba kumi ameshambuliwa na kudungwa kisu kichwani katika mtaa wa Shikhambi, kaunti ya Kakamega. Ruben Otiende alikuwa ameenda kusuluhisha mzozo wa ardhi kati ya mkazi mwingine Pascal Lumumba na mwanawe kabla ya John Nyikuli kumvamia na kumdunga kisu kichwani, anayesemekana kuwa na uzoefu wa kuwavamia watu. Maafisa wa nyumba kumi eneo hilo wameelezea hofu kuhusu usalama wao, wakiitaka serikali kuangazia maslahi yao. Kwa sasa mwanamume huyo anazuiliwa na maafisa wa usalama.
Chini hivi hapa side ya kushoto hapo nilichapa kisu iliteremka chini sana. Nilihepesha kichwa hivyo, alikuwa nataka nidunga hapo katikati. Nakuja tu kuleta fujo huko. Aishi hapo. Kijana walikuwa wamezozana na baba, wanafukuza baba na kisu. Sasa ndio tulikuwa mimi na wenzangu tulikuwa nataka amani. Ili hata mimi nilieleza kijana, chukua kisu peleka kwa nyumba, kama kuna shida na baba tutakuja tujulishe hata chief Tikuru, wakae chini watengeneze hiyo.
Mpangaji alikuwa na afya, fengeni pipi yangu, na ni mtoto wa shule. Si pipi yangu, ni mpangaji yangu, mtoto wa shule. Anasoma college. Mimi nataka tu asalie huko. Kwa maana sasa yeye ni tisho. Yeye ni tisho hata kwa mimi, kila mtu sasa ni kwa ti. Sasa mimi kitu nataka asalie huko. Mungu akipenda akae tu huko. Nitafute plot niuze, plot yake anataka hiyo, niende mlie hii. Hii akitoka aende tu kwa hiyo plot.